Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na katika video ya leo naweza kuonyesha jinsi ya kuweza kutumia kalenda ili kuweza kutambua siku hatari katika mzunguko wako na siku ambazo ni salama na kuweza kufanya uzazi wa mpango kutumia mbinu hii. Kwa hivyo karibuni na tuweze kupatana baada ya muda mfupi. Katika mbinu hii, kitu cha kwanza ambacho unahitajika kukifanya ni kuweza kutambua mzunguko wako na siku ngapi. Kwa hivyo kuna mizunguko ya siku tofauti, kuna mizunguko ya siku 26, 27, 28, 29, 30, 31 hadi 32 na hata zaidi. Kitu ambacho utaweza kukifanya ni kuweza kutambua siku ya kwanza uliopata hedhi katika mzunguko wako wa mwisho. Kwa hivyo the last day, siku ya kwanza ambayo uliweza kupata hedhi zako ni siku muhimu katika mbinu hii. Na baada ya kutambua siku ya kwanza katika mzunguko wako, siku ambazo zinafuata 9 baada ya siku hiyo ni siku salama katika mzunguko wako. Kwa hivyo ikiwa utaweza kujamiana katika siku hizo, uwezekano wa kupata ujauzito uko chini sana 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 sana. Vile vile siku ambazo zinafuata baada ya siku 17. Kwa hivyo tuseme ujauzito, siku yako ya kwanza ya hedhi ilikuwa tarehe 2, ukiongeza siku 17 pale inakupatia tarehe 19. Kwa hivyo siku ambazo zinafuata baada ya hiyo tarehe 19 ni siku ambazo ni salama. Ukiweza kujamiana na mpenzi wako katika siku hizo huwezi kupata ujauzito. Kwa hivyo most important things za kuweza kubainisha na mbinu hii ni categories ya siku mbili. Siku ya kwanza ambayo unapata hedhi, siku 9 ambazo zinafuata hapo ni siku salama. Vile vile baada ya siku ya 17 kutoka hiyo siku ambayo uliweza kupata hedhi, baada ya hiyo siku ya 17, siku ambazo zinafuata zikienda mbele ni siku salama. Kwa hivyo unaweza kujamiana na mpenzi wako na usiweze kupata ujauzito. Na kitu kimoja ambacho naweza kusisitiza na mbinu hii ni kuwa mizunguko ya watu ni tofauti. Kwa hivyo ukiwa unajamiana na mtu tuseme, na unajamiana naye katika exactly siku ya, kwa mfano tuseme katika siku ya 9 kabisa, ya tuseme mzunguko wako ulikuwa tarehe 2 ulipata hedhi ya kwanza. Kwa hivyo ujamiane na mpenzi wako tuseme tarehe 10 na tarehe 9 tuseme ama tarehe 11 exactly, uwezekano wa kupata mimba unakuwa upo, kwa sababu kuna vitu viwili tunaangalia. Mbegu za kiume zinaweza kuketi kwenye uke ya mwanamke hadi siku 5, na vile vile yai linaweza kutoka mapema. Kwa hivyo ikitokea hivyo pia unaweza kupata ujauzito. Kwa hivyo ikiwa unatumia mbinu hii ni vizuri kama unajamiana na mpenzi wako, ni aidha unajamiana naye baada ya wewe kupata hedhi zako zikishaisha tu, hizo siku ambazo zinafuata pale huwa ziko salama sana. Lakini vile vile ikiwa unajamiana na mpenzi wako kwa kutumia mbinu hii, ni zile siku za mwisho mwisho kabla upate hedhi zako pia ni siku ambazo ziko salama sana. Mbinu hii huwa iko effective sana ikiwa siku zako mzunguko wako ni ule mzunguko wa chini ya siku 32. Kwa hivyo ikiwa mzunguko wako ni ule mzunguko unapita siku 32, ni mzunguko mkubwa tuseme, mbinu hii inaweza kupotosha na unaweza kupata ujauzito kirahisi sana. Shukran sana kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe, like na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.